Bwana alibariki neno lake. Amen. Andika ujumbe wa mchana wa leo unasema inuka uende. Huyu mtu alikuwa ana shida ya kupooza, lakini shida hii amekuwa nayo yapata miaka 38. Amen. Amen. Tupunge mkono sasa. Ngoja nikwambie, unapoona kwamba pana shida kwamba ni kama una shida, kuna watu walishawahi kuwa kwenye nini? Kwenye shida. Kama unaona uko kwenye taabu, kuna watu wengine ambao wamewahi kuwa kwenye taabu pengine kuliko hiyo ambayo uko nayo. Huyu mtu amekaa mahali pale miaka 30 na mingapi? Ujumbe wangu inuka uende. Andika vizuizi viwili vilivyokuwa vimemzuia huyu mtu. Andika A, kupooza. Amen. Kwa sababu alikuwa amepooza, kwa hiyo alikuwa hana uwezo wa kuinuka na kwenda, lakini ametulia kwenye birika liitwalo Bethzatha. Unanipata vizuri? Anapozungumza birika, sio birika kama unavyofikiria. Kama unasoma Biblia, Yusufu, Biblia inasema ndugu zake wakamtupa kwenye birika. Sasa kama ni birika, unaweza ukawaza Yusufu ni mwanadamu akatupa kwenye birika, ilikuwaje? Na huyu alikuwa kwenye birika. Sasa hili birika linalozungumziwa, tukiangalia katika lugha nyingine, tafasiri nyingine, tunakuta kwamba lilikuwa ni shimo. Ni shimo ambalo limechimbwa, ni refu kidogo, ila ni shimo. Halijaenda sana kwenda chini, lakini ni shimo. Kwa huyu mtu amewekwa, yuko hapa anasubiri hapo, naye amekaa mahali pale. Lakini ile Bethesda maana yake ni house of grace, yani ni nyumba ya neema. Pamoja na kwamba amekaa ile miaka 38 bila chochote, lakini hajatoka kwenye nyumba ile ya neema. Amen. Amen. Ametulia kwenye house of grace, ametulia kwenye nyumba ya neema. Naomba uliyeko mahali hapa, haijalishi kwamba una taabu ya kila namna, lakini kwa kuwa umetulia mahala penye neema, iko siku neema itakufikia. Amen. Amen. Sikiliza, nazungumza habari ya shida. Huyo amepooza, hawezi kuinuka tena. Nikawa nahubiri Dar es Salaam, eneo la Ukonga, na sasa ndio huko nitahubiri hapo huo mwezi wa 6 tunaoanza kesho kutwa nafikiri. Bwana Yesu apewe sifa. Unanipata vizuri? Lakini kwa ni wakati ninaendelea na huduma, ninahubiri, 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 nikaita watu kupita mbele, akatokea baba mmoja ambaye ni bonge bonge hivi, amepita mbele kuja kuokoka. Nikaona huu mkutano umekuwa na neema kubwa sana, maana yule bwana alikuwa anaonekana ni tafu kama jamaa somi hivi. Lakini wakati nimeombea nikaomba wengine, nilipoomba nikaomba, yeye hakuanguka. Kuna baadhi ya wengine walikadondoka chini, lakini yeye hakuanguka. Lakini baada ya hapo akamfuata yule mchungaji mwenyeji akasema, naomba kama inawezekana nionane na mhubiri yule mgeni.
Sawa. Kwa hiyo nikaondoka nikaenda hotelini. Baadaye alipokuja mchungaji akasema kuna mtu mmoja uliona wakati wale waliookoka, alipita mtu mmoja alikuwa tafu hivi. Haya, huyo amesema kwamba anahitaji akuone wewe. Akasema haina shida. Amen. Amen. Nikamwambia kesho saa 4 aje hapa tu hotelini. Sawa, tukamaliza. Sasa nikaingia usiku, nina tabia ya kuomba, nikaingia kwenye maombi. Amen. Kwa sababu unapohubiri utakutana watu wenye shida mbalimbali. Amen. Utakutana watu wenye kansa, utakutana watu waliokataliwa, utakutana watu wanaotabika. Maana dunia hii tunayoikaa imebeba vitu vya kila aina, lakini komesha ni Yesu. Ndio maana huyu hajatoka kwenye birika lile, ametulia mahali pale. Huenda alikuwa na ndugu zake, labda pengine walimpeleka. Wengine wanatheolojia wanajaribu kusema, bwana mmoja anaitwa Jameson, mwanatheolojia anasema hivi, jamaa lile lilikuwa zito, lilikuwa zito lile jamaa, zito linatisha. Kwa walikuwa wanakimbia ndugu kulibeba, wanachelewa zito, wanawahiwa na wengine mpaka likawachosha, wakaliacha. Ndugu wakamwacha, walikuwa naye lakini kafika hatua ndugu wakamwacha. Halo, unanipata vizuri? Kuna wakati mwingine hutaweza kutembea na ndugu zako, yako mambo mengine wanaweza wakakuacha. Lakini ametulia kwenye House of Grace, ametulia hapo kwenye nini? Kwenye birika liitwalo Bethesda ambayo ni House of Grace. Ametulia mahali pale kama mtu wa Magu, wewe ambaye umetulia kwenye nyumba ya Bwana, iko neema ambayo itakufikia, yaweza kuwa ni mchana wa leo. Amen. Huyo ni msomi mmoja anaitwa Jameson, anasema hivyo, jamaa lile lilikuwa zito, walishindwa kuvumilia wakaliacha pale. Haya. Jameson anaendelea kusema, anaeleza hivi, alipoachwa pale alikuwa anakojolea hapo hapo, maana amepooza huduma zote. Unanipata vizuri? Anakojoa, anajisaidia haja kubwa, nguo zake hakuna wa kufua, kwa alikuwa ananuka. Na wengine walikimbia wakajitenga na yeye, wakakaa mbali. Halo, unanipata vizuri? Unanipata vizuri? Lakini tatizo lake liko pale pale. Tupungiane mkono. Tupungiane mkono. Unanipata vizuri? Unanipata vizuri? Ni huyu mtu aliye paralyze. Wakati, sikiliza sasa, wakati niko kule Dar es Salaam, kesho yake kwenye mida kama ya saa 4, mida kama ya saa 4, yule bwana akatokea. Akatokea hapo kwenye hoteli, na mimi nikatoka. Wakanipigia simu, tukaanza kuzungumza naye. Anasema kama unatafuta watu wenye shida na kama mahubiri niliyokusikia unahubiri ni sahihi, kama ni mtu wa kusaidiwa kwenye mkutano huu unaohubiri, wa kwanza ni mimi. Akasema hivi, nina shida lakini pia kuna roho ya kukataliwa hapa nilipo. Akaniambia nina elimu nzuri tu, lakini huwa naajiriwa. Ukipata ajira, baada ya muda watakufukuza. Utafukuzwa tu. Utafukuzwa. Kupata ajira si neno, utafukuzwa. Mpaka ilifika hatua, mimi ni mwenyeji wa Kigoma, ikafika hatua nikaondoka, nikarudi Kibondo, nikaenda kugombea uwenyekiti wa mtaa, nimechoka. Nikapewa uwenyekiti wa mtaa, baada ya miezi 6 wakanikataa kijiji kizima. Hello! Hello, asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Unaona? Kwa nini wewe hapo ulipo na Uliza, kwa nini unaonekana umepoza? Huduma yako haiendi, biashara yako haiendi, ni nini kilichokuzuia kuinuka? Hebu anza kutafakari maisha yako sasa. Ni nini kinachokuzuia kuinuka na kwenda? Je, ni mazingira yapi ambayo yamekufunga? Je, ni kupoza kiroho au ni nini? Tunaelewa wapendwa, lakini tunaelewa wapendwa. Amen. Jaribu kutafakari, jaribu kutafakari. Ni nini ambacho ukiangalia mwaka juzi hiyo huduma yako iko pale pale, ukiangalia hata biashara yako iko pale pale. Nini? Kwa sababu lazima kiwe kipo kizuizi. Nini? Ni lipi linalozuia? Lazima ujaribu kukagua. Lipi linalozuia? Hata huyu wakati Yesu amefika mahali pale, wahubiri wengi huwa tunadharau, tunasema huyu alijibu vibaya. Alimaanisha kwamba kama wapo wengi watu ambao unaweza ukawasaidia, wale watu wengine unaoona wana watu, mimi hata mtu sina wa kunisogeza. Maanake alikuwa anajaribu kukoleza hoja yake iwe na kilo za kutosha. Amen. Tulisema hivi, Danieli yale maneno yake au hoja zake ndio zilisababisha malaika atumwe ashuke kuja kwa Danieli. Huyu anajaribu kutia mkazo juu ya taabu yake. Huyo mtu anaendelea kusema, akasema hivi, akawa amekataliwa, aka-apply Moshi, akapata kazi kwenye kampuni fulani. Alipoendelea kwanza akawa halipwi, mpaka akaamua kuacha kazi. Alipoamua kuacha kazi wakamfukuza. Akawa ameenda kwenye kituo cha polisi kwenda kuwaeleza kwamba nataka nielekee Dar es Salaam, lakini pia hata nauli sina. Ni maelezo ya yule mwongofu mpya aliyenikuta hotelini. Alikuwa anajieleza, anaeleza shida yake na taabu ile imemkalia miaka mingi, anazeeka sasa, umri labda wa miaka kama 60 hivi. Hello? Muulize jirani yako, upo? Amesema yupo. Sasa anaeleza. Alipoenda wakasema sasa sisi hatuna cha kukusaidia, labda tena walikuwa ni maaskari wa usalama barabarani, labda ngoja tukae hapa. Wakakaa naye hapo wanasubiri gari lolote labda waje walisimamishe ili aingie. Kama umefika Moshi, ukishatoka Moshi mjini ni unafika eneo la njia panda, barabara nyingine inaelekea Rombo, nyingine inaenda Same kuelekea Dar es Salaam. Bwana Yesu apewe sifa. Inayopita kwenda Dar, lakini inaelekea Dar, lakini inapita Same. Alipofika mahali pale, ikaja gari moja, wakaja wakawakamata. Walipowakamata wakawaambia, adhabu tunaomba huyu mtu, mnaenda Dar es Salaam, mbebeni huyu muende naye mpaka huko Dar es Salaam. Amejieleza shida zake, tumemwelewa. Wakasema hivi, bora tulipe tu pesa kuliko kumbeba huyu. Unanipata vizuri? Lakini tunaelewana, lakini wapendwa, huwa iko hali ya kukataliwa bila sababu yoyote. Hiyo nayo ni taabu. Unaweza ukakataliwa tu jamii na kukataa bila kosa lolote. Aliyepoza ndugu zake wamekimbia. Harufu ile inatisha, hali ya hewa mbaya mahala anapokaa, hakuna mtu wa kumpa msaada. Ashukuriwe Yesu, akaja anayevumilia hata harufu ya ajabu waliokimbia wanadamu. Yeye akasogea mahali pale, akaona muujiza, anasogelewa aliyekataliwa. Unanipata vizuri lakini wapendwa? Haleluya! Sikiliza, nakurudisha tena kwa ushuhuda wa yule mtu. Akasema hivi, wakalipa wakaondoka. Na wale jamaa tena, wale matrafiki hawakumsaidia ile waliolipa. Sasa na wenyewe labda waliingiza kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo akabaki huko hivyo hivyo.
Unaweza ukawa hapo ulipo umeshindwa kabisa kuinuka na kutoka. Kuna mambo yanayokuzingira, mazingira yako magumu, unahitaji kufunguliwa, mazingira magumu kweli. Unanipata vizuri? Lakini haya, tunaendelea. Huyu akaeleza hivi, wakaja watu wanatokea Rombo, wanatokea Rombo, walikuwa wameenda kuzika kule, wakaja na lori. Walipofika mahali pale wakawasimamisha matrafiki, wakasimamisha lile lori, wakaomba ili apande kwenye lori lile. Wakasema hivi, ni bora tumchangie nauli kuliko kumpandisha huyu tukaenda naye. Wakaanza kuchanga wale wanaotoka kuzika msibani kule, wakachanga hela ili yeye asiingie kwenye gari lao, bora wamchangie tu hela. Ukweli wakachanga, wakapata hela nauli ya kwenda Dar, wakamkabidhi ila asiingie kwenye nini? Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Tunaeleza habari za mwanaume wa tofauti ambaye yule aliyekataliwa halafu anasogea kwake, asiyefaa yeye anamfanya kuwa anafaa. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo wakampa, akaja, ikabidi atafute magari kweli, akapanda gari akaondoka, akaelekea, anaenda kwa mke wake, yuko Dar es Salaam. Alipofika hapo kwa mke wake, mke wake akamwambia hivi, mimi naona ndio nakuletea mkosi. Nakuletea mkosi mimi. Naomba tu tuachane. Kwa kuwa huwa unafukuzwa kazi, kila kitu hakiendi, tumekaa miaka mingi mno. Mimi naona naye analia anasema kwamba naona mimi ndio nakuletea mkosi, tuachane. Sasa akasema kwamba hapana. Kwani mimi wewe wala sikulaumu kama unaniletea mkosi. Maana yeye mke wake ndio angalau ana nyumba sasa ambayo ipo anaishi na watoto. Unanipata vizuri? Au niseme kwamba ni nyumba yao. Lakini anasema hapana, hapana. Hapana, mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe. Niendelee ninakutesa hivyo. Na nimegundua ninayeleta mkosi ni mimi. Na sasa naomba tu au hata kama nikuachie hii nyumba sasa na watoto sisi tu hame. Na watoto wenyewe wanasema kwamba hapana baba, labda kweli mama anachokieleza ni kizuri. Anakieleza mama ni kizuri. Nafikiri tufuate hicho hicho mama anachokieleza. Mama ya huyu baba akasema sasa haya mambo yanakuwaje? Yaani jaribu linazidi kupamba moto, hali inazidi kuwa mbaya, ndipo watu wengi wanageuka kinyume na yeye, familia yake nayo inageuka. Huyu anawaza nifanyeje? Sisi ikabidi sasa aseme hivi, ikabidi tu achurupuke atoke pale awaachie. Akaenda kutafuta katoto ka dada yake kanakaa maeneo ya Ukonga, kenyewe kakamkubali, kakakubali kuishi naye. Ndipo mkutano wa injili ukatangazwa sasa, akawa yuko kwenye House of Grace. Unanipata vizuri? Nyumba ya neema, kumbe ni eneo lile ambalo Yesu anatembelea wakati wa sikukuu za Wayahudi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wakati anatembea ilikuwa ni wakati wa sikukuu za Wayahudi. Kumbe ikafikia hatua sikukuu ya Wayahudi ikafika, halafu Yesu akaamua kutoka Jerusalem maili kama 1.5, wanatheolojia wanasema, halafu akaenda akatulia mahali pale, anamsikiliza aliyekataliwa, anayekaa kwenye harufu mbaya, asiyetamaniwa. Kumbe Yesu bado anampenda. Kumbe Yesu bado anaweza akanegotiate naye. Kumbe anaweza kufanya mazungumzo naye. Mwambie jirani yako, Bwana hajakuacha, aweza kufanya mazungumzo na wewe kwenye ibada ya siku ya leo, halafu neema ikakukaribia. Amen. Si kama tunaelewana? Asifiwe Yesu. Mama, tutazipeleka vizuri, tutazipeleka vizuri. Sikiliza huyo baba. Huyo baba. Wakati tunajieleza lile jamaa, mimi huwa ni mwoga sana. Wanapota, mimi ni mwoga mno. Ni mhubiri mwoga. Kila nikitaka kuhubiri, kwenda kuhubiri sehemu naogopa. Kama nikienda kukutana na watu sasa, nitawaambia nini kama si wewe Bwana? Musa akaogopa. Akasema uso wako usipoenda pamoja nasi, bora hata tusitoke mahali hapa. Kwa Utaenda kukutana na vitu vya ajabu. Na shida ya mwinjilisti, tunapoeleza uweza wa Bwana, tunapoeleza watu wenye shida wamekaa pale, wamekusubiria. Niko nahubiri Kigoma, eneo moja linaitwa Mwandiga, sitasahau. Nahubiri, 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 nahubiri. Kumbe ule ulikuwa ni mtego, lakini wa Waislamu wamechagua kakiwete kamoja wakakasogeza kwenye mkutano. Nimetoka tu hivi wakanishona, wakaniambia sasa umesema Mwenyezi Mungu anaweza kuponya. Mwenyezi Mungu kama anaweza kuponya, kuna huyu hapa mlemavu sasa, nenda kaombe sasa, nenda kaombe, nenda kamwombe. Alafu umesema hakuna shindi na jambo lolote. Kilikuwa kazi mtumishi. Unaweza ukaona ni dogo. Alafu cha ajabu, yani basi tu na mimi nilikuwa jaribu langu. Nimemaliza kuhubiri hapo. Nilikuwa niko kwenye chuo cha Biblia. Nimemaliza kuhubiri, mwalimu wangu ile kichara wangu bwana akaja akaninasa, akanipeleka kwenye grupu la Waislamu kabisa, wamezunguka hivi. Kumbe wamempana yeye, akasema naye kwamba acha nimlete aliyokuwa anahubiri sasa. Wakamleta hivi. Tayari wakaniweka katikati. Sasa maombezi hayo ya nini ya kuonyeshana onyeshana yale na yenyewe aliapply Elia, neema ikatokea kwa Elia, lakini si kila mtu uta-apply yale mabishano alafu kaona yanasaidia. Sasa nikawa niko kwenye shida sasa, lakini Mungu huwa haachaki kusaidia. Amen. Amen. Yeye ni Ebeneza, maana yake hata sasa mahali ulipo aweza kukusaidia, hata sasa ameshakusaidia. Amen. Sasa Bwana hii, yaani nikauliza hivi, unakubali ya kwamba Yesu anaweza kumfungua? Akasema hapana, Yesu hapana. Sema siwezi kukuombea sasa. Kwa sababu Yesu si umtaki. Akasema nikauliza, wewe huyu unakubali Yesu Kristo anazo nguvu za kukufungua, kukufanya ukainuka? Akasema hapana, hapana, Yesu ni nani na nini? Nikasema hapana, mimi sikuombei sasa. Kwa sababu mimi nitaomba kwa jina la Yesu kwa mtu anayeliamini hili jina na litatenda kazi. Lakini kama umekataa, hapana, haiwezekani, siwezi na mimi kuomba. Amen. Ukweli nilitorokea hapo hapo tu. Yaani hao watu wanataka wanicheke. Yaani ni hivi. Ilikuwa ni mabishano ambayo ni nini? Theological debate. Wameiweka kana kwamba unajua Yesu alikuwa anaponya wale wanaohitaji msaada, sio kejeli. Wanaohitaji msaada. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo hapo ikawa ni mabishano. Na mwalimu wangu akageuka akasema, ni kweli sisi tunazungumza habari za Yesu na nini? Tukawa tumewashinda shinda pale wana nini? Nikaondoka nikaingia na kwenye gari. Haleluya! Haleluya! Sio kwamba Yesu hawezi, Yesu aweza mambo yote. Kwa yeyote aaminie, yote yawezekana kwake aaminie. Lakini asiyeamini, nikapitia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa narudi kwa huyu jamaa. Akaenda akafanyaje? Akaondoka kwenye familia, akaenda akakaa kwa nani? Akasema bi yake nina madeni ya kufa mtu. Wakati yule jamaa anaeleza, kifua kinajaa machozi. Yule bwana analia. Nisikilize, sikilize, sikilize. Nazungumza habari ya shida. Imemzuia hainuki kwenda. Yule baba hainuki kwenda. Kila kitu kimegoma, hainuki. Na shida. Akafungua suruali yake hivi chwa. Nikaona mguu umevimba, ana kidonda kikubwa. Akili kaniambia ni kansa. Alipofunua nikawaza, lakini ni kwa nini nimepata kama majaribu mazito? Maana huyu mtu ana mambo mazito. Amen. Huyu mtu ana mambo mazito. Lakini Daudi unajua kwa nini aliamua kumpiga Goliath? Alilifaa, akalifaa nyuma kwamba nalikuwa nakichunga kondoo wa nani? Wa baba yangu alikuja dubu na simba. Nikalifaa, kaliwahi kutokea kamuujiza kamoja Bwana Potas. Na hubiri Moshi Same. Nikalifaa kamuujiza kamoja kaliwahi kutokea.
Nilipokuwa niko mkutanoni, ghafla yule mwenyeji wangu akaniambia kwamba yule nabii na yeye yupo, nabii yupo, nabii na yeye yupo. Unanishaurije nimlete mbele au nimwache huko huko? Nikajisikia kutoka ndani, mwache tu. Haya, tukaelewana, tukamwacha. Alikuwa hapo nabii hapo, wanaofanya, wanaopaka paka mafuta, wananywesha maji. Tusipige kelele, wakisikia watasema hilo kanisa wanatusema vibaya. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Si unanipata vizuri lakini, unanipata vizuri lakini. Akaniambia yuko pale. Kumbe siku hiyo Bwana, kumbe tumetulia kwenye birika la Bethesda, Bwana Yesu anatembelea hapo. Amen. Amen. Kumbe Bwana tumetulia pale Same, ni birika la Bethesda, ni sikukuu ya Wayahudi nayo imewadia. Bwana ameamua kutembea kwa mguu ili asogelee pale. Amen. Bwana, nikaingia kuhubiri. Nilikuwa na ujumbe unasema uwezo wa jina la Yesu. Nikahubiri ghafla kwenye mkutano pale, akalipuka baba pale. Kumbe alikuwa ameenda kwa mnywesha maji yule. Halafu yeye akawa hajapona, akasogea tena, akasogea mkutanoni, na yule mnywesha maji naye amesogea kwenye mkutano. Ule mkutano ulikuwa na matangazo ya kutisha. Redio zilikuwa zinalindima. Hata wakati ninaenda kwenye mkutano, tulikuwa tunawasiliana, mwenyeji wangu tunawasiliana naye. Baadaye ikafika hatua mwenyeji akawa, nikapigiwa simu mgeni tena, tukaanza kuwasiliana na mtu mwingine. Kumbe ndiye ananipokea Moshi hapo mjini, halafu anielekeze kuelekea Same. Nimefika tunawasiliana. Nimefika pale Moshi mjini, nilipoteremka hivi tunawasiliana, simu inapiga. Baadaye nikaona tunaongea naye, nimeshateremka niko nyuma ya gari hapa. Ah, sawa sawa. Alipokuja hivi akasema, wewe ndio Bishop Nyanda? Nikasema ndio mimi. Akanisalimia, akanyamaza jumla, hakunisemesha. Akadharau, akasema, anatangaza wewe kajitu kenyewe, huyu ni askofu huyu. Alituambia Askofu Nyanda anatoka Mwanza. Alinyamaza yule mwenyeji wangu, hakunisemesha kwa kweli, hakunivuruga akili, lakini akanyamaza. Yuko na begi tu. Anaenda. Akaniambia, hii ukipanda sasa hii gari ndio utaenda mpaka njia panda, nyingine inaelekea Rombo, nyingine Same. Teremka hapo sasa, utasubiri, ni usiku sasa, umeendelea karibu kwenye saa 5 hivi. Sasa utasubiri malori ya kwenda Dar, utapanda hayo alafu uende. Akasema sawa baba. Haya, nikaendelea. Panda fika Same usiku wa manane. Nikafika yule mchungaji na yeye. Nikafika vile saa 7 za usiku, ananipitiliza kwenda kanisani. Akasema omba sasa mtumishi wa Mungu. Halafu nikakuta kanisa kubwa. Saa 7 za usiku. Kesho ni ibada. Nilikuwa naanza Jumapili hadi Jumapili. Sasa akasema na kesho utasimama kuhudumu. Nimechoka. Nikaenda wala hata sikulala, nikaendelea na maombi. Sasa limeniogopesha na lile kanisa. Nawaza kwamba hapa sasa nitasema nini? Limeniogopesha kanisa kubwa kabisa, limejaa viti vya plastiki.
Akalipuka hapa kwenye uwanja wa mkutano. Alipolipuka hapa zikapiga zikasema kansa, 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 kansa. Wakati anapiga kelele kansa, nikamwambia sogeza huko. Alipomleta hivi kwenye kuweka mkono, akatema mate mengi ya utelezi bwa.
Alikuwa na kansa ya koo. Unanipata vizuri? Haleluya. Tukamaliza pale maombezi, tukawa tumetoka. Nimetoka, nilipofika nyumbani akanipigia simu akasema yule mama alikuwa ni daktari wa Same Hospital. Kwa hiyo ameshaponywa na anashangilia, anauona ukuu wa Bwana. Amen. Amen.
Sikiliza, ujuzi wake alikuwa daktari, lakini ameshindwa kutatua tatizo. Ngoja nikuambie, kuna mambo mengine lazima umkabidhi Yehova, yeye ndiye atafanya. Yako mambo yamekulemea, ameitisha mkutano ya kwamba njooni mtwike mizigo yote iwashindayo, halafu na mimi nitaibeba.
Amen.
Asifiwe Yesu. Nikalifaa, narudi kwenye ushuhuda wangu, nikalifaa kwamba huyu nilishawahi kuombea huyu huko mtu, Yesu akamponya. Sio kwamba na upako sana, ni neema ya nani? Ya Jehova, neema ya Jehova, neema, neema, neema. Huduma tunaomba neema. Unanipata vizuri? Hatuwezi kujivuna kwa lolote isipokuwa nini? Neema.
Amen. Sasa akaniambia hivyo, halafu nikamwambia ngoja sasa, Jehova ndiye Mungu kwa kweli ninayemtumikia, na ninaamini ya kwamba hayo matatizo yote uliyoyaeleza ndio umefika mwisho wake. Ni kweli Yesu au Mungu aliumba, alifanya kazi siku 6, halafu ya 7 akastarehe. Ni wakati wako wa kustarehe. Bwana anataka akustareheshe
Kama yule aliye paralyzed, aliyepoza miaka 38, ukafika wakati na wenyewe na yeye wa kuinuka aende. Nikamwambia ni wakati wako wa kuinuka uende, wa kuinuliwa kiafya, wa kuinuliwa kwa biashara, wa kuinuliwa na kulipa mafao yako kazini, na ile pesa uliyonyang'anywa lazima wakurudishie. Ninaeleza habari za Yesu ambaye alikomesha. Asifiwe Yesu. Haleluya. Yesu wakati akitembea
na wanafunzi wake akafika akaukuta mtini hauna matunda, kwamba nakauka, alafu waliuacha pale haujakauka.
akaulani ule
Petro alikuwa makini sana, aliporudi kumbe alikuwa anafuatia hili jamaa, mbona hajaukausha ule mti? Waliporudi kamwambia Bwana, mwalimu, ule mti Bwana ulio kweli umekauka. Kumbe alikuwa linamchunguza. Petro alikuwa anachunguza sana kwamba huyu bwana kumbe ameenda yeye moyoni, anasema Bwana, mbona lipo tu mti lile? Baadaye aliporudi yeye ako nalo moyoni, akaenda, mbona hii, kumbe umekauka kweli. Asifiwe Yesu. Tukatoka Bwana, nikamaliza mkutano nikarudi, nimekaa kama wiki moja. Akanipigia simu mchungaji mwenyeji akasema hivi, wewe nina habari njema za kwako Nyanda. Habari njema. Yule unakumbuka yule bonge? Bwana, yule bonge ndoa yake imerudi, watoto wake wamemkubali. Bwana, pesa yake alikuwa hajalipwa, wamemtafuta, wanamlipa milioni 40.
Amen. Amen.
Unanipata vizuri? Na yuko kanisani, kumbe alikuwa mtaalamu wa kupiga na gitaa, ameshaanza na kupiga gitaa, yuko kanisani.
Amen. Haleluya. Haleluya. Habari hizi tumezithibitisha. Yesu anamfanya asiyeweza kuinuka anaweza kuinuka.
Unacheza na Yesu hivi, umwache Yesu uende wapi? Mtu wa Magu. Kuna wengine tulishatulia kabisa, tukawa tumetulia kabisa, tukaegema mpaka kwenye kifua cha Yesu kwamba ni hapa hapa. Unanipata vizuri? Lakini tunaegema tunasema ni hapa hapa, hatuwezi kutoka. Yaani nikafurahi.
Asifiwe Yesu. Haleluya.
Unanipata vizuri? Hatukimbii. Haya, andika be. Hajaweza huyu mtu. Kwa nini? Hakuwa na mtu. Andika tu be, hakuwa na mtu. Hakuwa na mtu kabisa. Kuna mambo mengine yanakuchanganya kwa sababu hakuna mtu. Yaani ni hivi, rafiki yangu, wakati mwingine unaweza ukaomba ukamwambia Bwana nipe watu, kumbe sina mtu, nipe nini? Watu. Kwenye huduma yako, wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, omba mtu. Kumbe watu nao wanaweza wakasababisha ukafika pahali, wanaweza wakasababisha ukainuka, wanaweza wakasababisha ukaponywa. Kumbe watu, unaweza ukaomba watu. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 3 na 4. Kumbe unaweza ukaomba watu. Ni mfanya biashara, omba watu wa kufanya nao kazi. Hakupe Mungu, omba watu.
Mimi rafiki yangu hapa kuna siku moja nilimwambia Bwana, mimi miradi huwa inanishinda. Nikiwaweka wananiibia. Kila labda ni kuomba Mungu. Yaani ukiweka wanafanyaje? Wanakuibia. Unaweza ukawa uko hapo, amekosekana nani? Mtu. Dunia ikawa kwenye shida, dunia ikatekwa na dhambi, dunia ikatekwa na magonjwa, pepo zikatamba kwa sababu hakuna mtu. Ndipo Mungu akaamua kumtoa mwanae wa pekee YESU KRISTO akaja duniani ili apatikane mtu wa kuwasaidia. Amen. Yule mtu hakuwa na mtu, watu wamemkimbia. Hakuna kabisa mtu wa kuweza kumsaidia, hayupo mtu. Kwa nini hajainuka? Kwa sababu hakuna mtu. Hata kama iwe ni huduma yako inahitaji nini? Watu au mtu. Nje pale ni ngumu kufanyaje? Ni ngumu kutoboa, kwa sababu ikiwa hapana mtu ni ngumu. Amen. Mwambie jirani yako kwamba Bwana akupe watu. Amen. Haya. Siku moja nilikuwa nahubiri mkutano fulani, akawa amewaalika na mwimbaji wa Kenya atoka Mombasa. Tunafanya huduma, mimi nahubiri, yeye anaimba. Nahubiri, yeye anaimba, nahubiri, yeye anaimba. Nilikuwa na ujumbe si usahau, unasema yamefichwa machoni pako. Tunabadilisha na sauti wa Injilisti. Yamefichwa machoni pako. Sasa nikatembea na ule ujumbe. Sina mtu wa kunipeleka Kenya. Nikatembea na ule ujumbe, nikatembea, nikatembea. Nikamaliza wala nikaondoka bwana. Wamenialika kwenda Mombasa kupitia huyo huyo mwimbaji. Kwa sababu nilifanya, nilibahatisha nikapata mtu. Nilikuwa nawaza kwamba Bwana, mimi mbona sijahubiri Kenya? Nilikuwa nawaza sina mtu wa kunipeleka wapi? Sasa ni ndege hizo, yaani mimi elimu yangu yote na PhD sijasomea nje. Afadhali wewe ulisoma Kampala. Yaani afadhali mimi nimesomea zote kwenye nchi hii. Unanipata vizuri lakini? Amen. Amen. Kwa nini? Kwa nini? Sina nini? Kwa nini? Sina nini? Sina mtu. Kwa nini unashindwa kuinuka wakati umekosa na mtu? Unanipata vizuri? Ni hivi, Biblia inasema nitatoa watu kwa ajili yako. Wakati mwingine omba upate nani? Mtu. Kwa nini kanisa la EAGT liliondoka kwa spidi kali? Kulikuwa na mtu. Unanipata vizuri lakini? Yaani wewe sijui kama unanielewa. Sasa huyu mtu hakuwa na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini yupo ambaye yeye anaweza kukupatia mtu, akiona wanalemaa anasimama mwenyewe. Amen. Kwa hiyo akatokea huyu mtu yuko kwenye House of Grace. Amekaa pale pale. Usitoke kanisani. Pamoja na mapito yako kaa pale pale, utainuka tu. Asifiwe Yesu. Usihofu, utainuka tu. Akaripoti pale pale. Akawepo mtu. Alipoona huyo mtu hana watu. Kwani unafikiri waliponywa na wengine? Aliangalia ambaye hana mtu. Unanipata vizuri? Aliangalia yule ambaye hana mtu. Maelezo yake alikuwa na kilo za kutosha. Alipomalizana na yule akawaacha wale wengine wamelala, kwa sababu wana nini? Wana watu. Fika hatua mueleze Bwana kwamba mimi sina mtu, sina mtu, hata wizarani kule sina mtu. Najaribu kufuatia kupanda daraja, maana sipandi madaraja, sina mtu. Bwana wa majeshi, wewe ndio unaweza ukainua watu kwa ajili yangu. Naomba ukasimame mwenyewe. Amen. Amen. Aliposimama Yesu akamwambia, wewe usilemae, jitwike godoro lako halafu uende.
Yule kwa sababu ameona ni mtu sahihi, hakuweza kulemaa. Ni wakati wa kujitwika godoro, halafu akachomoka akaondoka bila ya kuangalia ni Sabato.
Unajua Biblia inakazia hivi, ilikuwa Sabato siku ile.
Haleluya, asifiwe Yesu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mtu pekee ambaye anaweza kuyaingilia maisha yako. Akiyaingilia maisha yako unainuka. Siku moja katika Agano la Kale wakainuka watu wanaowapinga kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Wanawapinga, wameinuka, wamesimamisha sanamu na wamekataa. Wanasema tutaona wapi mtu wa kuwasaidia? Tuone ni nani atakayewaokoa na huu moto. Nani atakayewaokoa na huu moto? Wanafoka maneno, lakini ndani Shadraka, Meshaki na Abednego wanasema Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru iwakayo moto. Hata isingekuwa hivyo, ujue mfalme, hatuwezi kuiabudu sanamu uliyoisimamisha. Wamemaliza, mfalme akaghadhabika. Chochea moto mara saba, wakatikisa namba ya Mungu. Mungu akapay attention kwa sababu wameenda mpaka wamegusa namba ya Mungu, halafu Mungu akawa tayari kushambulia. Haleluya! Wote wanaokugusagusa huko, wanakugusagusa, waambie hapana, yupo mtu ataingilia kati. Amen. Kazini kwako wanakunyanyasa, wote wanaokushambulia, ipo siku ambayo Bwana ataingilia kati. Kwa vyovyote vile lazima kesi imalizwe. Amen.
Sikiliza, mke wangu akawa anaripoti kila siku amenyong'onyea. Anaripoti kila siku amenyong'onyea. Anasema kule nateswa na mtu fulani anaitwa fulani fulani. Yaani anatesa, aliachiwa ukuu, walimu mkuu, akawa anateswa kweli. Kila siku kuna mama mmoja amewahi kuwa mwalimu mkuu. Akifanya chochote tu anasema kwamba na mimi na sisi bwana tumewahi kuongoza na nini. Anamtesa. Huyu mama nikaona anataabika kweli. Sasa itakuwaje? Mimi mwenyewe natabishwa na mambo ya jimbo. Huyu mama na alikuwa ananifariji na wote tunakutana tuna matatizo. Wote mnaelezana matatizo, hakuna wa kumtia moyo mwenzake. Sasa nikasema hapa itakuwaje? Nikasema hapa inabidi apatikane mtu wa kuingilia kati, maana kesi imekuwa ngumu. Haya Bwana, nakuita wewe. Unajua Yesu sio mwoga Bwana. Mungu naye mwabudu sio mwoga. Yesu uliyemwamini sio mwoga. Sikiliza, aliwahi kuingilia kati wakati wametupwa akina Shadraka, Meshaki, akina Abednego kwenye tanuri wakayo moto, yeye akaingilia kati, akaingia kama malaika wa Bwana, akaingia, halafu akazima ule moto, ukazimwa. Ulipozima moto, ulipozima moto, ulipozima moto, Biblia inaniambia alipoinuka huyu Nebukadneza akaona watu waliweka watatu, akaona kuna mtu wa nne. Mtu wa nne. Akaona kuna mtu wa nne, naye ni mfano wa mwana wa miungu. Lakini kazi waliokuwa wanaifanya mle, walikuwa wanazunguka wanaimba pambio, walikuwa wanazunguka wanaimba, wanazunguka wanaimba. Kuna mtu wa nne ambaye lazima uinuke, maana leo lazima kuinue, lazima azime ile mishale, lazima iachie, maana yupo mtu wa nne. Amen. Amen. Usikanyage mwana watu. Tunaona vizuri. Huyu mwanamke alikuwa anasemekana ni mchawi. Aliyekuwa anapambana na mke wangu alikuwa anaonekana ni mchawi. Ndugu yangu, hii Magufuli na lenyewe lilitumwa na Mungu. Kumbe alikuwa na cheti fake, akaanza kuanziwa yeye. Aliyekuwa msumbufu akaingilia mtu, akaingilia mtu bwana. Alipoingilia mtu tayari, haleluya, akafyekwa kimya kimya nchwa. Hakurudi, walitoka kazini wote, kesho yake hajarudi. Kumbe kuna vitu amenaswa. Baada akasikia akakaa humo. Hali ngumu, hali ngumu, apewe sifa Yesu. Ikabidi tena mama anapomwona anamhurumia, angalau anampa kidogo cha kwenda kujikimu hata siku moja. Alo, asifiwe Yesu, maana kuna mtu ameingilia. Leo mchana wa leo tunategemea kuna mtu ataingilia kati juu ya maisha yako. Lazima uinuke, lazima uinuliwe. Amen.
Amen.
Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Mtu Petro.
Gereza. Amezoea. Alikuwa amezoea Bwana Herode akazoea. Akafikiri viumbe vyote ni vya kuzoelea. Akazoea. Alipomweka akakata kichwa cha nani? Cha Yakobo. Akagusa na kwa Petro. Lile jamaa lilikuwa linajiamini. Ni Petro alikuwa linajiamini. Kesho yake wanaenda kuhukumu, Petro amelala usingizi. Alipowekwa gerezani, Paulo na Sila wakaanza kuimba mapambio na kuomba. Petro haombi. Anajiamini. Anajiamini. Asifiwe Yesu. Anajiamini. Siku moja Bwana anahubiri mkutano, wachawi wakaja. Nikasema leo sikemei wala kusema hey, hey, toka kwa jina Yesu. Nasema naacha tu nijaribu kuapply kukaa kimya pamoja na kuona mashambulizi nione kama wanafaulu. Amen. Hawakufaulu tena. Kumbe Bwana waweza kukemea au usikemee, wewe tayari Bwana. Amen. Petro limekaa. Akatumwa mtu, malaika akaenda keji, malaika akaenda kwa mkubwa, anaenda kwa bwana mkubwa, akakuta linakoroma usingizi. Si lazima kwamba liombe sana kwa ajili ya kujihami na matatizo yanayolikabili. Ni Petro limelala tu kwa sababu lina kilo za kutosha. Sikiliza, utumishi wako ndio unakupa kilo. Maana Petro hakuwa mzembe kazini bwana. Wanaweza wakazoea. Mbona fulani alifanya hivyo? Ah, ni fulani. Kuna jamaa jingine liko vingine. Usije ukafikiri. Alikatwa kichwa Yakobo, wamegusa kwa Petro mpaka kanisa likainuka. Kwa nini kanisa liliinuka kuomba? Alikamatwa mtu mwenye kilo akasema akipotea huyu sasa ndio tumeisha. Amekamatwa mwenye kilo. Lenye kilo limeenda limelala, linajua ramani ya lenyewe iko na Bwana, kwa sababu Bwana ameshawahi kuliambia ya kwamba litazeeka mpaka litapelekwa kule lisikotaka, litazeeka. Kwa hiyo maisha yake Petro alikuwa ameshayaona ni ya mpaka kuzeeka. Sasa hawezi akauona Herode tena, amelala usingizi. Halafu akatokea mtu ambaye akaenda akatoa minyororo yote ikatolewa, malaika akamuongoza, wakapiga stori na malaika akamhudumia kwa sababu ni mwenye kilo. Akainuka usiku ule, akainuka akaelekea mara kwenye kamati ya maombi. Kwa hiyo leo ni wakati wa kuinuka. Hapo ulipo unaweza ukainuka, haijalishi unaolewa na nani, unadai mafao yako au ajira zinakosekana.
Hii ajira inayokuja, nisikilize, ajira hayo wanayosema na ajira unakuja kuanziwa wewe.
Kama uko hapa umeapply, kama uko hapa umeapply, anza kutrot, anza kujiandaa kwamba bwana naenda, anza kujiandaa. Samahani, lakini samahani nikumalizie kaushuta kadogo mama kamoja. Nikiwa mchungaji mdogo niko Nyamatara, nilikuwa nachunga Nyamatara miaka ya nyuma. Kaja mama mmoja ambaye akaokoka, alikuwa anasoma Nganza hapo. Alipookoka akaolewa na mwanamume, akawa mke wa pili. Maisha yakampiga, huwezi kuamini kama mtu amesoma. Kuja ameokoka, kuja kumuuliza kwamba ulipata division gani? Akasema ilikuwa 4 ya 28. Kipindi kile 4 ya 28 walikuwa wanachukuliwa kwenda chuoni. Kwa hiyo nikamwambia nenda ka apply kwenda chuo, aka apply. Alipoenda wakamwambia kwamba bwana itakuwa ni ngumu. Alipoenda chuoni Bunda pale, akamwambia itakuwa ni vigumu sana, nafasi kama hazipo, lakini wapo na wengine wenye 4 ya 30. Akarudi akaniambia, nikiwa mchungaji mdogo niko Nyamatara. Akarudi akasema bwana nimerudi. Akamwambia nenda kauze ng'ombe, samani lakini wakati mwingine imani ni kama hamnazo humu. Akamwambia nenda kauze ng'ombe, mjiandae uende chuoni. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Halafu yupo, nenda moja kwa moja, yupo mama anaitwa Mama Karubanda, nafikiri alishafariki sasa. Nenda tu kamueleze moja kwa moja hivyo. Ninazungumza tu, ninazungumza. Nikamwambia, akaondoka kweli. Baadaye binadamu ukaja kwamba bwana wameuza ng'ombe kijijini hawajaokoka. Akienda kukosa kazi, shetani ananishambulia kwenye fikira. Sikiliza, kwenye vita vya kiroho, ulimwengu wa roho, kwenye uwanja wa mapambano huwa ni kwenye fikira. Shetani anakushambulia kwenye fikira tu kwamba utakufa. Anakueleza yeye mwenyewe, unaanza na maombi kulia, Baba nichukue sasa kama imekupendeza. Hamna. Unakufaje? Kwa nini ukufe kijinga kijinga? Haiwezekani Bwana. Amen. Sasa akaenda Bwana, akaenda kweli, wakauza, wakaenda chukua daftari zote akanunua, wakaenda, akaenda akapokelewa, akaingizwa. Na yeye akasoma, na leo ni mwalimu. Amen. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Unanipata vizuri? Lazima uinuke kwa sababu kuna mtu anaitwa YESU KRISTO anaweza.
Kuingilia mahala ambapo wengine wameshindwa, mahala ambapo wengine wameshindwa na kusimama, yeye atainuka. Halafu ni jasiri, halafu ni mkali, haijalishi kuna moto, anaweza akaingia kwenye tanuru ya moto, halafu moto akauzima. Simama sasa, simama.